Na mimi niko hapa kukuambia kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya duniani la kuthibitisha unabii huu wa Isaya. Na Mungu atafanya, haitamzuilia wewe kuelewa au kutokuelewa kwako, wala kuamini wala kutokuamini kwako. Lakini sisi kwa kuvisoma vitabu tumejua ya kwamba we have a very divine promise. Tuna promise ya kimbingu, na hiyo ahadi ya Mungu lazima itatufurahisha, haitatuacha kwenye taabu, hata kama tulionekana ni watu wa taabu milele, lakini Mungu wetu atatufurahisha. Biblia inasema katika kitabu hicho cha Daniel ya kwamba Mungu alimsikia Daniel na baadaye Jerusalem ikajengwa. Lakini pia kila kitu kina ukomo wake, na hata wakati huu ni wakati ambao tunasema yuko wapi mtu wa kumkumbusha Mungu? Unajua wana wa Israeli walitabiriwa kukaa katika nchi ya utumwa miaka 400, lakini walikosa mtu wa kukumbusha, wakakaa kwenye huo utumwa miaka 450, ikaongezeka miaka 50 ambayo hawakupaswa kukaa. Lakini Daniel alipovisoma vitabu alisimama kwa maombi na kufunga na kumkumbusha Bwana. Kwa hiyo ninajua wakati huu wa Kwaresma ambao Mungu anatupa nafasi ya kipekee kabisa, ni wakati mwema mno kwenye maisha yetu kuona nafasi ya kipekee ya kumkumbusha Mungu. Wakati huu tunapotembea kwa maombi ya kufunga, kwa kuvaa magunia, kwa maombolezo, wakati huu wa Kwaresma, hebu ujisikie kumkumbusha Mungu. Hebu ujisikie kumkumbusha Mungu, kwa sababu umekisoma kitabu cha Nabii Isaya na umeelewa ya kwamba una promise, tuna promise, Mungu ametuahidi na ahadi yake imetujaribu kwa miaka zaidi ya 2720 imetujaribu. Ni nani Danieli wa leo atakayesimama amkumbushe Mungu? Ni nani Danieli wa leo atakayesimama amkumbushe Mungu ya kwamba ukiwa wa Afrika umetimia na taabu yake Mungu upate kuisahau na kuiondoa na Mungu apate kutufurahisha? Wako wapi wa Afrika ambao wanakumbuka ya kwamba wanaahidi, wana ahadi, wana promise, wana divine promise ya kibiblia juu ya maisha yao? Danieli akavisoma vitabu, akamkumbusha Mungu na ukuta wa Yerusalemu ukajengwa tena. Ninatoa wito asubuhi ya leo, hebu mkumbushe Mungu juu ya ukiwa wa Afrika ambao Mungu anataka ufikie ukomo. Uwe miongoni mwa watu wanaomkumbusha Mungu. Lakini ningeweza kusummarize hivi. Kama leo ningekuwa nazungumza na vijana wa Kiafrika, ni vijana ambao hawapaswi kabisa kabisa kupoteza muda wao. Ninawaambia kwa neno la Bwana, neno la baraka, promise ya Mungu ikiwa nyuma ya mtu, huyo mtu anafanya vitu katika mazingira ambayo unaweza ukafikiri ni ya, sijui nisemeje, ni kama mazingira ya muujiza. You can't explain, huwezi kueleza ile nguvu ambayo Mungu anapush, anamsukuma mtu mwenye ahadi nyuma yake. Nakwambia watu wenye ahadi, nilisema tena jana, bahari iliwaona ikakimbia wana wa Israeli. Watu wenye ahadi walifika kwenye miamba migumu, miamba ilitoa maji. Watu wenye ahadi walifika katikati ya nchi nyika, mahali pasipokuwa na chakula, walikula kware, kuku wa kienyeji katikati ya jangwa, mahali ambako hapana chakula, kwa sababu ya promise, kwa sababu ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yao.